Historia inaonyesha wako watendaji ambao wanakabidhiwa vyombo vya serikali na wao wanakwenda kutumia ndivyo sivyo. Pikipiki hizi zikarahisishe kazi zetu. Pikipiki hizi zikawe chachu ya maendeleo. Pikipiki hizi zikatusaidie kujenga mahusiano mazuri na watu tunaowaongoza. Ila pikipiki hizi tusizitumie vibaya. Mimi nawapenda sana. Twendeni tukazitumie vizuri pikipiki hizi tulizopewa na jiji. Twendeni pikipiki hizi zikasaidie kazi zetu ambazo tunazifanya. Kwenye kikao tulichokaa, mstahiki meya amesema kwamba moja ya mahitaji yetu ilikuwa ni usafiri, kwa sababu kuna baadhi ya kata ambazo mnaziongoza zina mitaa mitatu minne. Sasa unapotumwa kwenye mitaa ile unajikuta unatumia fedha zako mwenyewe kwenda kwenye ile mitaa yako kuizungukia. Lakini halmashauri imeona busara, imenunua. Niwapongeze sana. Mmefanya jambo zuri sana kwa watendaji. Watendaji, msiende mkaniangusha, mkakodisha hizi pikipiki zikafanya kazi ya bodaboda. Au sisi kina dada tukawapa waume zetu. Unajua na si wanaume wakati mwingine tunajifanya wababe, tuna lugha nzuri. Unafika pale unamdanganya, unamwambia bwana, unajua sasa we mke wangu mimi nakupenda sana, bila wewe mimi siishi. Sasa ngoja ile miradi yetu, unajua yale maduka, mimi ndo naenda kushughulikia yale maduka. Na unasema kwa kweli mume wangu mimi kwa sababu leo nitakuwa ofisini, chukua hii pikipiki fanya shasha alafu urudishe. Jamani, hii ni pikipiki kwa ajili ya shughuli za serikali. Nikusihi mkurugenzi, ni kweli tunatoa hizi pikipiki. Changamoto ya hizi pikipiki ni kwamba pikipiki hizi zinatakiwa ziendelee kudumu. Sasa tuangalie kwenye bajeti yetu hii, kama hatujaitenga kwenye bajeti, tuone namna ya kufanyia reallocation kwenye bajeti mwezi unaokuja, ili tuweze kupata kahela kidogo kwa ajili ya kufanya service, kahela kidogo kwa ajili ya mafuta. Ni kwa sababu kweli ni kwamba tunapewa vyombo, lakini tuone namna gani tunaweza tukawasaidia hawa watendaji. Tunaweza tukawapa pikipiki, lakini kumbe tukaja kuwapa msalaba wa kuzilinda na kuzihudumia pikipiki. Sasa tufungue dirisha dogo, sawa, la namna ya kutunza pikipiki hizi, lakini pia namna ya pikipiki hizi kuwasaidia. Kwa sababu nilikuwa naangalia kale kafedha ambako wanakapewa, wameshakazoea katika mazingira yale yale ya shida. Ukiwaambia kale kafedha wakapeleke kwenye mafuta na service, na hisi utawaua zaidi. Sasa tuone katika mazingira hayo hayo tunawezaje. Lakini na nyinyi watendaji sasa msiniangushe.
Toe wito kwa maafisa wetu watendaji ni kwamba London haikujengwa siku moja. Leo tutakabidhi pikipiki, lakini yale mahitaji mengine tutaweza kuyakabidhi. Lakini kubwa zaidi ni kwamba nikushukuru wewe kama msimamizi mkubwa wa ilani ya Chama cha Mapinduzi, lakini vile vile msimamizi mkubwa wa jiji letu. Hivi sasa tunakwenda vizuri. Na haya yote yatatusaidia kwanza kuwafikia wananchi, lakini vile vile kutarahisisha ukusanyaji wa mapato. Na tufikishie kwa salamu kwa Mheshimiwa Rais. Hivi sasa mapato yetu tumekusanya zaidi ya asilimia 101. Na yote haya yamesababishwa na hawa watendaji wetu wa kata kwa kazi kubwa ambayo wanaifanya ya kuibua vyanzo vya mapato, lakini vile vile kutuelekeza sehemu gani ambapo kuna mapungufu. Kwa hiyo hilo lipo vizuri sana. Lakini waombe watendaji wa kata, kitunze hili kidumu. Tunawapeni leo pikipiki hizi, kila mmoja ni ya kwake. Sasa nitashangaa mnampigia mkuu wa wilaya, bwana GPS tusaidie tufunge kwenye pikipiki zetu. Kwa hiyo jukumu la kufunga GPS hili ni la kwenu nyinyi wenyewe. Bi maana hii ni hela ndogo sana ili mali iwe na usalama. Lakini la mwisho ambalo nataka nilizungumze mkuu wa wilaya mbele yako ni kwamba tunawapa pikipiki. Ikitokezea umehamishwa umepelekwa Kakonko au umepelekwa Kisarawe, pikipiki itabaki katika jiji, ina maana atakayekuja atakuja kuitumia. Lakini kama umehamishwa umetolewa Vingunguti umepelekwa Zingiziwa, unahama nayo, si umenifahamu eh? Lakini ukitoka nje hapo, maana yake pikipiki nje ya wilaya utaibakisha katika wilaya yetu ya Ilala na jiji la Dar es Salaam. Karibu sana.
Ofisi ya Mkurugenzi Halmashauri ya Jiji ya Dar es Salaam ilitenga fedha kwa ajili ya ununuzi wa pikipiki 36 kwa idadi ya kata zetu tulizonazo, na leo Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya tumefanikiwa kununua pikipiki 36 zenye gharama ya shilingi milioni 103.8, na lengo kama nilivyosema hapo awali ni kuboresha utendaji wao wa kazi. Kwa hiyo tumekualika ili uweze kukabidhi pikipiki hizi, lakini kikubwa zaidi Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, Pikipiki hizi zimenunuliwa kupitia mapato ya ndani, own source. Kwa hiyo ni jambo ambalo tunamshukuru mkurugenzi, lakini tunamshukuru mstahiki meya kwa usimamizi wake mzuri ambao umefanikisha kukusanya mapato kwa zaidi ya 101%, hali iliyopelekea tukaweza kununua pikipiki hizi.
Naitwa Tatu Nyamoga, ni mtendaji wa kata ya Ukonga katika jiji la Dar es Salaam. Kwa kipekee sana tunashukuru serikali kwa kutuwezesha chombo hiki kwa ajili ya kutuwezesha shughuli mbalimbali za ofisi. Tumepokea hizi pikipiki siku ya leo, zitatusaidia katika mambo makuu matatu. Kwanza kabisa kuturahisishia katika shughuli zetu za kuwahudumia wananchi, lakini pia katika ufuatiliaji wa taarifa mbalimbali za miradi ambayo tunaikusanya katika maeneo yetu. Tulikuwa tunapata changamoto kubwa kwa sababu ya kukosa usafiri, lakini tutaenda kutumia kwa hilo. Lakini pia tuna jukumu kubwa la kusimamia ukusanyaji wa mapato katika maeneo yetu. Tuna imani kwa kupata usafiri siku ya leo itatuia rahisi sana katika swala zima la usimamiaji wa mapato katika halmashauri yetu ya jiji.